Tusimamie sheria yetu ya local content. Imeelezwa hapa kuwa kuna wakati fulani, wakati wa hizi kazi zinapotangazwa, kumeanza kuwepo mchezo usiofurahisha unaofanywa na baadhi ya makampuni ya nje kwa kushirikiana na baadhi ya Watanzania au wenyeji kufanya kampuni fulani iweze kukidhi kwa sababu tu kuna Mtanzania mmoja hana sifa, ila tu amechukua taarifa zake, wanatengeneza kampuni inakuwa ya kienyeji. Ukija kufuatilia ile kampuni sio ya kienyeji. Tumefanya kazi hiyo kwa kutumia EWURA, tumeyakagua yale makampuni mengi. Kwa kweli ukienda kuyaangalia utakuta ni Mswahili mmoja alichukuliwa tu akaombwa NIDA, akaombwa vyeti vyake, kampuni ikasajiliwa. Unamuuliza hata jina la ile kampuni hajui, ana share ngapi hata hajui. Tumeamua kuyafuta hayo makampuni ili makampuni ya ndani ndio yapate kazi kwanza. Hatuwezi kuruhusu. Nilikuwa namwambia mkurugenzi hapa CEO kwamba nchi hii hizi fursa zinapokuja ni lazima zije kwa Watanzania. Haziwezi kuonekana zimekuja lakini zinachukuliwa kwa mlango wa nyuma kwa kutumia utaalamu wa kwenye makaratasi. Hilo hatutakubali. Tumekubaliana kwamba kampuni zinazopata kazi hapa ndani ziwe kampuni za Kitanzania kwa mujibu wa sheria ya regulation. Nataka niwahakikishie kuwa tunashughulika kampuni hizo wakiwemo Watanzania wanaohusika kwenye udanganyifu huo, ili serikali yetu nia yake ya dhati ya kuwafanya Watanzania kunufaika na miradi hii iweze kutimia. Naomba niwaase Watanzania wote wale ambao wanaweza kutumiwa wasikubali mchezo huo, kwa sababu kwanza hauna manufaa kwao, lakini hauna manufaa kwa Watanzania walio wengi. Tuone wivu kwamba mradi huu uko kwetu, ni lazima utunufaishe sisi. Niendeleze vile vile kusisitiza kuwa pamoja na manufaa ya mradi huu unaopita katika maeneo mbalimbali, kampuni ya EACOP kwa kushirikiana na wananchi wawe sehemu ya mradi huu. Kwa kufanya hivyo, wananchi wetu wasaidie kwenye ulinzi wa mradi huu na kuwapa ushirikiano wa kandarasi watakaokuja hapa. Kwamba mradi huu toka umeanza hakujawa na tatizo. Kwanza ieleweke, Tabora mnayo bahati ya kimkakati ya kijiografia. Hapa tulipo ni katikati ya mradi. Mradi huu una kilomita 1443. Ukitoka hapa kwenda Uganda ambako unaanzia ule mradi ni kilomita 700. Ukitoka hapa ukaenda Tanga ni kilomita 700. Kwa hiyo faida mlionayo watu wa Tabora ni kwamba mradi huu ninyi mko katikati. Hakuna bomba litakwenda Tanga au litakwenda Uganda bila kupita kwanza Tabora. Kwa hiyo nataka niwaombe watu wa Tabora, uoneni mradi huu kama mtoto wenu. Muwasaidie wakandarasi, watoa huduma, na sisi tutahakikisha kwamba kila jambo ambalo linastahili kupatikana kwa mkoa wa Tabora linapatikana.